Miili yetu imeumbwa ili tuifanyie mazoezi, na mwili usipoufanyia mazoezi unaunyima haki yake. Staili ya Tai-Chi ni mchezo ambao huutengeneza mwili wa binadamu na pia huutibu mwili wa binadamu. Binadamu mfumo wa mwili wake unaweza kunyumbulika kama nyoka anavyoweza kunyumbulika na kuweza kufanya ukae kama wewe unavyotaka ukae mwili wako. Tai-Chi hufanya mwili wa binadamu kujikinga na maradhi yanayonyemelea ili maradhi yasiupate. Pia hufanya mwili kuwa imara na kuweza kuukinga na maadui wa kibinadamu, wanyama na wadudu pia, ili wasiweze kuudhuru mwili huo. Tai-Chi ina falsafa kubwa na ndefu. Tukianza kuzungumza hatuwezi kuimaliza. Mwana Tai-Chi huwa mpole na mnyenyekevu. Lakini leo nitazungumza faida zinazopatikana katika Tai-Chi kwa uchache katika staili nitakayoionyesha. Niangalieni na kunisikiliza kwa umakini. Hivi nimenyanyua juu mikono yangu, ipo usawa wa kichwa, haijavuka kichwa. Mikono yangu ipo sawa na mabega yangu. Kitendo hiki atakayeweza kukaa kwa kutulia kwa muda wa dakika 15 humletea nguvu katika mikono yake. Mikono yake itakuwa na nguvu. Na pia hutibu maradhi ya tumbo. Yeyote mwenye maradhi ya tumbo ambaye mishipa ya tumbo lake imejikunja au imesinyaa, basi hukunjua ile mishipa iliyojikunja. Ukiinua mikono yako na kuishusha kama ninavyoonekana ndani ya dakika 15, huku mikono ikiwa juu, pumzi unaibana, na unapoishusha pumzi unaiachia, basi ile mishipa itakunjuka na kunyooka na kuruhusu mfumo wa damu au maji kupita katika mishipa hiyo kama ambavyo inavyotakiwa kupita. Ina maana pia huyeyusha mafuta yaliyoganda na damu iliyoganda. Zoezi hili likifanyika kwa takriban wiki au mwezi hupona tatizo hilo. Zoezi hili hutibu tumbo na mikono iliyokufa nguvu. Lakini pia zoezi hili hutibu mwenye maradhi ya kwenye magoti. Kama unaumwa magoti au mapaja, ukifanya kwa dakika hizo 15 kwa muda wa siku nilizotaja hapo juu, huondoa tatizo hilo. Hayo ni baadhi ya maradhi yanayotibika kutoka katika mkao huu niliouonesha au kitendo ninachofanya. Tafadhali share ili wengine wapate faida na endelea kufuatilia kwa ajili ya kupata darasa zinazofuatia. Asante kwa muda wako.